Kitu moja peke yake. Mimi kama gavana wenu, ndio mimi si mweupe kama pamba, mimi si malaika, lakini ufisadi, mimi nimeona ufisadi ukitembea uji mbele yangu. I've seen corruption naked walking in front of me. I will not entertain wizi ule. Mimi kama nimechaguliwa kama kiongozi, kazi yangu ya kwanza ni kuhakikisha, kwa sababu wale wananipigia wengi ni maskini, na kazi yangu lazima niifanye kuhakikisha kwamba wananchi watukufu wa Kisii na nchi yetu wameona Kanani ambao tulikuwa tumeimba kwa siku nyingi. Kwa hivyo mniwie radhi. Mtu yoyote anadhania kwamba mimi atanisuluhisha nipate kuiba mali ya umma nimpee, nasema ng'oo. Afadhali mimi mnanilipa mshahara, nyinyi hakuna mtu analipa nyinyi mshahara. Ni nani atalipa nyinyi mshahara kama tutaiba mali yenu? Nimesema wale ambao ndugu zetu ambao walikuwa na pending bills katika akaunti yetu, mimi nitalipa ninyi wale ambao mlifanya kazi. Lakini waliofanya kazi ewa, ndugu zangu, siwezi peana pesa. Nataka niulize ndugu zetu wa Kenya Kwanza, ndio nyinyi mko mamlakani, tafadhali msitumie mamlaka vibaya, msitumie polisi vibaya. Hawa polisi ni ndugu zetu. Kisii imegeuka kuwa kama kule Hamas inapigana na Israeli. Wananchi wanauliwa kiholela kwa sababu wana uhusiano karibu na Simba. Vijana wawili wameuawa. Kijana mmoja wa hapa Emenua aliuawa, tulizika yeye juzi. Eti dhambi aliyofanya ni kuvalia t-shirt ya Simba Arati. Mwingine akauawa hapa juzi town, askari wanajua, anachinjwa kama ng'ombe, eti kwa sababu yeye yuko karibu na Simba. Oh, Simba ametoa vijana Nairobi. Mimi sijatoa kijana Nairobi. Hawa vijana ni wenu, mnawajua. Naomba tafadhali mtupe muda tufanyie wananchi. Kama mnanitaka katika UDA, kama mnataka katika Kenya Kwanza, si mtongoze mimi. Baada ya kutongoza nitawaambia mimi ni vice chairman wa chama cha ODM. Period. Maisha ni ngumu, si hapa Kisii peke yake. Ukienda hata kule Rift Valley ambapo mahali rais anatoka, maisha ni ngumu. Shilingi iko 160 kwa dola. Ukienda Ukambani, maisha ngumu. Pwani, maisha ngumu. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu, wewe Mheshimiwa William Ruto, shukisha tax chini, hawa watu ndiposa wafanye biashara, wapate pesa waweke mfukoni. Mimi nataka niape leo,